Kushiriki baraka na laana. Naomba sasa uwe makini, nisikilize kwa makini. Kushiriki baraka na laana. Hebu tuseme wote kwa pamoja, kushiriki baraka na laana. Kushiriki baraka na laana. Kwa hiyo andika hii kusoma, kushiriki baraka na laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaingia kiundani zaidi, kwa neema ambayo niliyopewa ya kidogo kwa ajili ya somo hili, maanake kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuingia kiundani zaidi kuliko mimi, lakini leo kaufunua hata kana kutosha saizi ya mtu ulioko hapa ndani, uelewe vitu viwili vitatu kwa habari ya kushiriki baraka au laana.
Amen. Amen.
Haleluya. Kanisa la leo limeshindwa kutofautisha baraka na mafanikio au utajiri alionao mtu na baraka. Wanachanganya wakifikiri kwamba mtu tajiri, mtu mwenye mali nyingi ni mwenye baraka. Lakini leo nimekuja tofauti, sio kweli. Kuna waovu wengi wenye mali na ni matajiri, hizo ni baraka. Anaongea na watu hapa mliolala. Narudia, kuna matajiri wengi waovu wenye mali nyingi. Je, unaweza ukaziita hizo ni baraka? Jamani, naongea na kanisa, mbona kanisa kama inaonekana kama kuna watu wazima huku na wote sio Mungu. Narudia, kuna waovu wengi duniani wenye mali nyingi na ni matajiri. Je, unaweza ukaita hao wamebarikiwa?
Hapana.
Sasa mlikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna masikini. Kuna masikini ambao wana laana lakini wana baraka. Leo tulia. Leo nitakupeleka kidogo kidogo. Tafsiri ya baraka ni nini na tafsiri ya laana ni nini? Unaweza ukachanganya ukafikiri kwamba kila mwenye mali au tajiri ni ana baraka, jambo ambalo sio kweli. Baraka ni nini na laana ni nini? Ili ujue sasa, baraka ni kutambulishwa ama kujulikana na Mungu. Baraka, neno baraka au kubarikiwa ni kutambuliwa na Mungu ama kujulikana mbinguni kuwa umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya laana nitaitoa baadaye. Baraka au kubarikiwa. Mtu aliyebarikiwa ni mtu aliyetangazwa na Mungu kuwa huyo amebarikiwa na kujulikana mbinguni kuwa amebarikiwa. Huyu ni mtu mwenye baraka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sijui naongea na mtu hapa ama naongea na watu walioko likizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama naongea na watu wanaowaza Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo mtu anaweza akashiriki baraka na akawa sehemu ya baraka za mtu. Mtu anaweza akashiriki laana na akawa sehemu ya laana ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amina.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amina.
Kama tuko pamoja sema amina. Okay, ngoja tufungue Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Nataka uone baraka. Neno baraka ni kutambulishwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Twende 1 2 3.
Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema.
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni
Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni Kama umeme.
kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge,
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
na nguvu zote za yule adui, Mstari unaofuata.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Majina yenu yanatambulikana mbinguni. Kama wewe ni msomi, una PhD, una masters, una degree, kama wewe una fedha, una nyumba, una majengo, lakini mbinguni hawatambui utajiri wako ama fedha ulizonazo, wewe bado hujabarikiwa. Hujanielewa? Wewe bado hujabarikiwa. Wewe bado hujabarikiwa. Mtu mwenye baraka anaweza akavuta utajiri.
Amen.
Lakini utajiri haupunguzi baraka za mtu alizonazo.
Amen.
Naongea na watu hapa. Narudia, mtu mwenye baraka anaweza akavuta, anaweza akauvutia utajiri, lakini utajiri haupunguzi baraka za mtu alizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Luka 10:10 na ngapi?
16.
Luka 10:16 tena ama Luka 16?
Luka 16.
Luka 16. Zile habari za tajiri na nini?
Na Lazaro.
Na Lazaro. Haleluya, haleluya. Nisikie amina kubwa.
Amen.
Kuanzia mstari wa 19.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri, sema tajiri.
Tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi Na kula siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja
Na masikini mmoja, Angalia, huyu ni tajiri na anaelezewa namna alivyokuwa anakula na namna alivyokuwa anavaa.
jina lake Lazaro.
Hapo anasema na maskini mmoja jina lake nani?
Lazaro.
Lazaro. Nataka uone huyu maskini Lazaro alivyokuwa na baraka na huyu tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi na kula siku zote kwa anasa alikuwa hana baraka. Sijajua kama naeleweka ama sieleweki.
Naeleweka.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Hebu tuendelee.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndiyo.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndiyo.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Bwana, yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Akazikwa.
Alikuwa ni tajiri, maskini, lakini ana baraka. Sijajua kama naongea na mtu hapa. Sijajua naongea na mtu hapa.
Amen.
Kipimo cha baraka za mtu sio kuwa maskini, wala kipimo cha utajiri wa mtu alionao sio kuwa na mali nyingi ama utajiri mwingi. Mtu anaweza akawa ni tajiri, anamiliki vitu vingi, lakini hajabarikiwa. Na mtu akawa ni maskini, hana chochote, lakini ana baraka. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Yaani kama ni tajiri, una mali, alafu hujabarikiwa, you are nothing. Wewe sio kitu. Kwa sababu baraka zina uwezo wa kuvutia utajiri, lakini utajiri hauna uwezo wa kuzipunguza baraka ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nani leo anataka kushiriki baraka na kuwa sehemu ya baraka? Nyosha mkono wako juu.
Amen.
Ninaongea kitu kidogo, natamani naongea taratibu sana ili unielewe. Ili unielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Ipo hivi. Ipo hivi. Yakobo kabla hajaingia kwenye nyumba ya Labani, Nimekuwa hivi nilivyo navyo kwa sababu ya baraka zako. Nikwambie, Labani alikuwa ni mtu wa kawaida sana, alikuwa ni mfugaji, lakini mfugaji wa kawaida. Lakini Yakobo alipoingia nyumbani kwa Labani, Labani akaanza kutajirika.